Ukiangalia yale makosa ambayo alikuwa anayazungumzia sana kiongozi mkuu huyu na wanamuita chawa wa Vladimir Putin anayefahamika kama Ramzan Kadyrov aliposema kwamba kuna makosa baadhi ya makamanda wa Urusi wanayafanya nchini Ukraine. Taarifa hizo alizitoa mnamo mwezi wa tano kuelekea mwezi wa sita. Ilikuwa ni baada tu ya Urusi kutangaza kuondoa vikosi vyake katika moja ya majimbo ya Ukraine, katika jimbo la Kharkiv, kwa maana kwamba jimbo la Kharkiv ndio moja ya majimbo ya mwanzo kabisa ambao mnamo mwezi wa tatu, mwezi wa nne tayari kwa ameshaangukia katika mkono wa Urusi. Lakini pia vile vile taarifa hizo za kujiondoa kwa Putin kwa vikosi vya Urusi ndani ya jimbo la Kharkiv hazikumfurahisha sana mtata huyu sio mwingine Ramzan Kadyrov, mbabe wa kivita aliyeisumbua Urusi sana yeye na baba yake tangu mwaka 1994 mpaka mwaka elfu moja basi mia tisa na tisini na sita mpaka mwaka 2007 pale ambapo Chechnya iliamua sasa kuwa sehemu ya Urusi milele. Na huyu Ramadhani yeye anasema kwamba jukumu pekee ambalo amebaki nalo duniani, jukumu pekee ambalo amebaki nalo duniani basi ni kuhakikisha kwamba anailinda Urusi katika maisha yake yote. Kwa hiyo ni wazi kwamba alikosoa vikali kwamba baadhi ya makamanda wa Urusi huenda wanaihujumu taifa, vikosi vya Urusi vinaihujumu Urusi huko nchini Ukraine, na akapendekeza kwamba basi kunahitaji makamanda wote waangaliwe upya na ufanyike msasa kwa kiongozi yoyote atakaye kwenda kinyume ama atakaye saliti kambi ama atakayefanya makusudi ya kushindwa nchini Ukraine, basi achukuliwe hatua kali zaidi ndani ya Urusi. Na ni kweli muda mfupi tu tulishuhudia upande wa Vladimir Putin akiunda sheria mpya, bunge la Urusi la Duma likaunda sheria mpya dhidi ya wanajeshi wake kwamba mwanajeshi yoyote atakayekutwa na hatia ya kuhujumu vita, kuhujumu harakati ndani ya Ukraine, basi mwanajeshi huo anachukuliwa hatua kali. Moja ya hatua hizo ni pamoja na kuhukumiwa miaka 15 mpaka miaka 20, na moja ya hatua hizo ni pamoja pia na mtu huyo atakayesaliti kambi, atakayesaliti nchi yake nchini Ukraine, basi hatapewa kazi ya kufanya ndani ya taifa hilo, kazi yoyote ile kwa miaka isiyopungua 10 mpaka miaka 20. Lakini pia ni pamoja pia na adhabu kali kuchukuliwa dhidi yake ya mtu yoyote atakayesaliti ama kwenda kinyume ndani ya vita vya Urusi nchini Ukraine. Lakini pia sheria nyingi pia zikaongezwa na tukashuhudia pia mabadiliko makubwa ndani ya jeshi la Urusi, pamoja na kuongeza jeshi la akiba, kufanya mobilization ya wanajeshi zaidi ya 300,000 ambapo pia ilikamilika mapema sana mwezi wa 10 kuelekea mwezi wa 11. Lakini pia baada ya hapo tukashuhudia pia Urusi akawa ameondoa vikosi vyake katika ukanda wa Dnipro. Ukanda itakumbuka pia Zaporizhzhia iko chini ya Urusi, na Kherson iko chini ya Urusi, na Donetsk Luhansk iko chini ya Urusi, na Donbass People's Republic of Donetsk pia iko chini ya Urusi. Tukashuhudia pia Urusi akaondoa vikosi vyake upande wa mto Dnipro, ng'ambo ya mto Dnipro, sababu ile Kherson imetenganishwa na mto Dnipro. Kwa upande mkubwa wa Kherson kwa upande wa Urusi, na sehemu ndogo sana yuko upande wa Dnipro kule, ambapo walidai kwamba kijiografia ni ngumu sana kupeleka huduma za kijeshi kama silaha, kama chakula, inabidi uvuke mto Dnipro uende ng'ambo ndio ukapeleke huduma za kijeshi. Lakini pia adui alikuwa amepata nguvu mno, kwa hiyo vikosi vyake vilikuwa zaidi ya wanajeshi kama sikosei 30,000 hivi walikuwa hatarini kuzungukwa ama hatarini kuvamiwa, sababu kijiografia Dnipro iko sehemu mbaya. Kwa hiyo Urusi ameondoa vikosi vyake kule na kuvileta upande wa pili huku, upande wa pili huku wa Kherson. Taarifa hizo ilionekana kama vile ni ushindi. Marekani, Ufaransa, Uingereza, Umoja wa Ulaya kwa ujumla na Ukraine wenyewe walifurahi sana kuona Urusi ameondoa vikosi vyake ndani ya ukanda wa Dnipro.
Lakini pia hawakujua mwisho wa siku kilichofuata hapo ni kipigo. Tulishuhudia Urusi akipeleka mashambulizi ya anga aliharibu, na kabla hajaondoka Dnipro, kabla Urusi hajaondoka Dnipro, alifanya mashambulizi makubwa sana ya anga, na pia aliharibu karibia kila kitu aliharibu. Kwa Dnipro iliachwa haina kitu chochote kile mpaka sasa hivi. Kwa hiyo lakini pia Ramzan Kadyrov alikuja tena juu akasema kwamba haiwezekani makosa kama haya ya Urusi kujiondoa ama kuwithdraw katika basi na kujiondoa ni makosa makubwa sana ambayo Urusi hatakiwi kuyafanya tena. Yaani hatakiwi kuyafanya tena. Lakini vile vile ni wazi kwamba Urusi ni taifa kubwa, wao wanafahamu vita, ni wataalamu wa vita. Kwa hatuwezi kuwafundisha vita, isipokuwa Ramzan Kadyrov aliongea vile ili asije akafanya makosa mengine kama hayo, kwa sababu itaonyesha wazi kwamba Urusi anashindwa vita. Na watu wengi walikuwa na wasiwasi kwamba huenda Urusi ameishiwa, huenda ni mbinu za Urusi kujiondoa kwenye vita, huenda kuna mengi yalizungumzwa, lakini wazi kwamba kumbe Urusi alikuwa anajipanga. Kumbe Urusi alikuwa anajipanga. Na mpaka sasa hivi tangu Urusi atoe vikosi vyake huko Dnipro, hatujashuhudia makosa mengine yoyote yale madogo madogo. Zaidi hapo tumeshuhudia ni kipigo na kilio, ni kipigo na kilio, ni kipigo na kilio, ni ukunga. Tumeshuhudia mashambulizi ya kila aina. Tumeshuhudia mashambulizi ya kila namna. Tumeshuhudia Ukraine akilia, Zelensky analia, wananchi wanahangaika, Marekani analalamika. Tumeshuhudia kila aina ya mashambulizi, na Urusi ameongeza nguvu kubwa mno ndani ya jeshi lake tangu pale mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado ni wazi kwamba Urusi ni taifa kubwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho nataka nizungumzie pia hapa ni kwamba je, Urusi anatawala dunia? Je, Urusi huyu anaitawala dunia au inakuwaje? Ni wazi kwamba Urusi sasa hivi ndio yeye anayetawala dunia, na nilisema mwanzo kwamba tangu vita vianze Urusi yeye ndio anayetawala dunia. The master, a controller, ni Urusi kwa sasa hivi, sababu uchumi wote yeye ndio ameushikilia. Yaani Urusi hivi yeye ndio anaamua kwamba wapi bei ya mafuta ipande, wapi bei ya mafuta ishuke. Yeye ndio anayeamua. Urusi hivi ndio anayeamua yeye kwamba wapi kuna chakula, wapi usio na chakula. Yeye ndio anayeamua. Yeye ndio anaamua kwamba wapi bei ya gesi ipande, wapi bei ya gesi ishuke. Yeye ndo anayeamua, kwa sababu yeye ndo mzalishaji mkubwa wa gesi Ulaya Mashariki na kusini mwa Asia, kaskazini mwa Asia. Yeye ndo mzalishaji mkubwa wa chakula, yeye ndo mzalishaji mkubwa wa mafuta, yeye ndo mzalishaji mkubwa wa nafaka duniani. Kwa hiyo na sasa hivi amesema ifikapo tarehe 20 na tarehe 1 mwezi wa kwanza, tarehe 1 mwezi wa kwanza sikosei, kwamba anakuja na bei mpya ya gesi na bei mpya ya mafuta. Kwa tegemeeni kwamba huenda mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, huenda pia tukashuhudia pengine pia mfumuko ama mafuta kupanda duniani ama gesi kupanda duniani, sana sana barani Ulaya, kwa sababu Ulaya wamekuwa wakimtegemea Urusi kwenye gesi, kwenye mafuta, kwenye chakula, kwenye dhahabu kwa kipindi cha miaka isiyopungua 40, isiyopungua 40. Na gesi ni moja ya bidhaa muhimu sana katika maisha ya wazungu. Gesi ni moja ya bidhaa muhimu sana katika maisha ya wazungu, pamoja na mafuta vile vile na chakula. Kwa hiyo na vile vinchi vya Ulaya ni vinchi vidogo vidogo. Nimekuwa nikizungumza kwamba vinchi vya Ulaya ni vinchi vidogo vidogo ambavyo havina rasilimali za kutosha, havina ardhi ya kutosha, kwa wanamtegemea sana Urusi. Na ndio maana Urusi anasema hivi, mwezi wa 5 Urusi anasema hivi ya kwamba Umoja wa Ulaya wanajaribu kuitenga Urusi, lakini dunia haiwezi kuitenga Urusi. Kwa hiyo wafanye wanavyofanya, wafanye wajuavyo, lakini dunia haiwezi kuitenga Urusi, sababu Urusi yeye ana rasilimali nyingi. Kwa hiyo ni wazi kwamba ukiangalia vita hivi vinavyoendelea huko nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo, leo ni tarehe 31, tarehe 30 mwezi wa 12, siku ya Ijumaa. Usiku wa kuamkia leo ni wazi kwamba Urusi ameshusha mabomu ama makombora yametumwa katika viunga vya Ukraine kutokea Caspian, kutokea Bahari Nyeusi na kutokea katika madege yao ya kivita zaidi ya makombora ama mabomu 120 yote Yametua ndani ya taifa la Ukraine na mpaka mji mkuu wa Ukraine wa Kiev na mji huu umekuwa ukishambuliwa kila siku, na hii ni dalili ya kwamba Ukraine hawana ulinzi wa kutosha. Ukraine hawana mfumo wa kutosha wa ulinzi, na Ukraine maana kwamba inapigika vizuri sana, kwa kwamba bado wana hali mbaya, bado hawajaweza kuhimili na kumudu na kuzuia mashambulizi. Imagine Urusi anapiga mpaka Kiev ambao ni mji mkuu, anapiga mpaka ndani ya Kiev ambao ni mji mkuu. Ni kwamba bado Ukraine hawajaweza kusimama vizuri, bado wanahitaji msaada mkubwa sana kutoka Marekani. Lakini je, Marekani ataisaidia Ukraine mpaka lini? Marekani huyu ataisaidia Ukraine mpaka lini? Kwa hiyo ni wazi kwamba bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni magumu huko nchini Ukraine, mbali na kwamba wanapewa kila aina ya nyenzo, kila aina ya msaada, kila aina ya silaha, lakini je, Marekani ataisaidia mpaka lini Ukraine? Kwa ni wazi kwamba mpaka sasa Urusi ndio anayetawala dunia mpaka sasa. Kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni. Kitabu chenu cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni na kwa bei ya mtoto wa mkulima. Lakini pia kitabu chenu pia cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani pia kipo sokoni kwa bei ya mtoto wa mkulima. Niwashukuru sana